Mimi nafurahi leo sababu kuna wasichana 169, somo 169 ndio mimi nimewatrain, hawa wamewatrain, mimi nimewanunulia sharani na leo wako katika biashara. Hiyo ndio muhimu sana. Unapatia mama, usimfundishe wanasema vile ya kwenda kutafuta samaki. Mnunulie ile kitu ambaye inamsaidia kutega hiyo samaki. Huyu mama ukiwapatia pesa haitawasaidia, lakini ukiwapatia hii sharani na ile nguo ya kuanzisha, hawa wenyewe wataendesha biashara yao. So mimi nafurahi sana. Na hawa wametoka kila kabila, kila dini, kila pembe za Kenya, hatuwabagui. Wote ni wamama na wasichana wa Kenya. Ndio sisi serikali ya Uhuru Kenyatta tunasema Wakenya ni moja mahali popote wanaishi. So Romano, hata wale wamebaki, mimi tawanunulia bado. Hata mwezi ujao, mwezi hii mwisho tutaenda Jarirot. Kuna wengine pia wanafundishwa, tutawapelekea sharani na wanafundishwa na mama kama Turumano na Zara. So hiyo ndio muhimu sana. Ya pili, mimi nataka niongee maneno mingi hapa Garissa leo. Bwana OCPD, acting OCPD yetu. Unajua wakati tuliunganisha polisi na AP, sisi ilikuwa ni reforms, ni mabadiliko ya Kenya. Lakini mandugu zetu AP walipounganishwa na polisi, walifikiri kuwa polisi ni kufanya biashara kwa raia. Polisi AP kila mahali, hii town kuna traffic, kuna kazi ya traffic, na hiyo kazi inafanyiwa na traffic. Lakini unaona askari wa kawaida, regular police officer, ndio leo yote anapambana na tuktuk, anapambana na bodaboda, anapambana na madarasa, Hata juzi kijana bodaboda karibu kufa sababu askari wa polisi. Mimi ndio ninatunga sheria ya Kenya. Sheria ya Kenya ile mtu anatunga ni mimi, na mimi najua sheria. Kazi ya traffic ni traffic. Hii maneno ya polisi wanaweka roadblock hii town, munasimamisha kabisa. Kabisa, tafadhali. Kabisa. Wamama wanafanya biashara wasinyanyaswe na hii polisi. Na CID hawafanyi. Mimi nimekaa jana nimeongea na wamama na vijana wa bodaboda. We are telling the police, and mkicheza, I'm going to see the Inspector General of Police. He's accountable. The police of today. Polisi ya leo wafanye kazi vile Kinoti anafanya. Mtu akiuawa, akitupwa ndani ya sewage, mnatoa. Na mimi najua the leadership of the police in this town, OCPD, Deputy OCPD, County Commander, Regional Coordinator, Regional Police Officer, Mr. Soi, ni watu wazuri. Lakini hii AP tumewaweka juzi kwa polisi. Inigana dhegeyste, iniga qaxooti ma tihiin, markii nila joojiyo dadka indhaha faraha ka geliya. Mnasikia? Annaga lacag ma bixinaya, lacag ha bixinina, lacag yaa la bixinin, maqlaysin. Ya pili, bwana Deputy OCPD na mko hapa, kuna vijana hii town wanabeba kisu. Hasa hii barabara hii, hii barabara na hii. Hapa hii barabara hii iko vijana wanabeba kisu. Mimi naambia hawa vijana leo, kuanzia leo, hata kama ni mtoto ya nani, Unashika yeye na unapeleka yeye na robbery with violence. Yeah. Ma maqlaysid wiilasha Soomaalida oo mindiyaha meela ku wataan? Galabta ka bila hooyada hadday meeshan joogta hay maqasho, aabbaha hadduu meeshan joogo hay maqlo, adeerka hadduu magaaladan joogo hay maqlo. Magaaladanaytoo mindi kuma wadanaysiin. Mobile haddaad qabin, anaad ii imaana mobile kuu gadi. Laakiin ninka imaada meeshan gabar yaroo socoto, wiil socdaad mindi u qaadani, mobile ha ka xoogi. Na mimi nitakupatia list. Nimepewa list ya wale ring leaders. Mimi jioni nitakupatia kabla sijaenda leo. Wote weka undercover polisi hapa yote, hiyo ya kwenda Waberi, lakini hii barabara huwezi kupita saa 1 usiku. Sasa mo ninka salaynkiisu qabsan. Haddaad rabto inaad magaaladan aad mindi aad ku xukunto, annagana qori baan kugu xukumaynaa qori. Ayasoo mindi ma wadatid, adi mindidaada iyo AK-47 aa isku dhacaan, adiyo dowladda isku dhacaysin. Wiilashana waa la garan ku diya, wiilasha waa la garan.